Habari, nasi tutasoma ujumbe wako huo kupitia Facebook. Tuanze taarifa hii ya habari kutoka jijini Dar es Salaam kwa kuangalia ziara ya rais wa Uturuki nchini, ambapo Tanzania na Uturuki zimetiliana saini mikataba 9 katika sekta za anga, habari, afya, elimu na utafiti, viwanda, ulinzi na diplomasia, lengo likiwa ni kudumisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili.
Akizungumza baada ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam, iliyoshuhudiwa pia na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki, Rais John Magufuli amesema kuwa kutiwa saini kwa mikataba hiyo kutaongeza mahusiano mazuri baina ya Tanzania na Uturuki. Taarifa zaidi na Doreen Mlai.
Siku ya mwisho ya ziara ya Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki pamoja na ujumbe wake wa zaidi ya watu 100 hapa nchini, ambapo pamoja na mambo mengine ameshuhudia utiwaji saini wa mikataba mbalimbali. Akizungumzia ujio wa rais huyo wa Uturuki nchini, Rais John Magufuli amesema kuwa Tanzania ni nchi inayoendelea, hivyo inajitahidi kuwa na mahusiano mazuri na nchi mbalimbali, huku akiomba uwezekano wa Uturuki kuikopesha Tanzania fedha kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati.
Lakini katika mazungumzo yangu na Mheshimiwa Rais nimemwomba kuangalia uwezekano kupitia Exim Bank ya Uturuki iweze kutukopesha katika section fulani ya ujenzi wa reli, na ameonyesha kwamba hilo atalishughulikia na atasema atatoa instruction kwa waziri wake wa uchumi, na bahati nzuri waziri wake wa uchumi yuko hapa, na akawa ananiuliza how many kilometers, nikamwambia 400 kilometers plus. Kwake yeye akasema it's just small. Kwa hiyo nina uhakika tutapata huo mkopo ili tuendelee kujenga hizo sections ambazo zitasaidia kujenga standard gauge.
Kwa upande wake, Rais Erdogan amesema kuwa nchi yake inaaminika katika usawa, hivyo ni vyema Tanzania na Uturuki zikashirikiana ili kutekeleza mikataba iliyotiwa saini. Baadhi ya mawaziri pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba wakazungumzia faida za mikataba iliyosainiwa.
Ni kuhusu uwekezaji katika viwanda vya dawa. Kama mnavyofahamu, 30% ya mahitaji yetu ya dawa tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kusainiwa kwa mkataba huu, maana yake tutaweza pia sasa kuwavutia wawekezaji kutoka Uturuki ili kuwekeza katika viwanda vya dawa
na katika maeneo ya ukarimu ya hoteli, lakini pia kuongeza uwekezaji wa wafanyabiashara watake wa Uturuki katika maeneo ya hoteli.
Mkataba huu uzuri wake ni kwamba utawezesha wanafunzi wa Kitanzania kwenda kujifunza mambo mbalimbali Uturuki, lakini pia hata Waturuki nao kuweza kujifunza Tanzania.
Katika namna kwamba mnapata kitu fulani kutoka kwao, lakini na wao mnawawezesha, wanaweza wakaja waandaaji vipindi kutoka kwao, mkawawekea mazingira mazuri ambao watafanya vipindi ambavyo wakitoka hapa wakienda kwao na vyenyewe vinalipa. Kwa hiyo tunaangalia haya mambo katika namna hiyo.
Katika ziara yake ya siku mbili hapa nchini, rais huyo wa Uturuki ameongozana na wafanyabiashara wa aina mbalimbali kutoka nchini humo kwa lengo la kubadilishana uzoefu na wafanyabiashara wa hapa nchini. Doreen Mlai, TBC, Dar es Salaam.
Naam, hayo ni ya mchana. Muda mfupi uliopita, rais huyo wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amehudhuria dhifa iliyoandaliwa kwa heshima yake na mwenyeji wake Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa dhifa hiyo, Rais Magufuli amemshukuru Rais Erdogan na ujumbe wake kwa kukubali mwaliko wake na kusisitiza kuwa mahusiano mazuri baina ya Tanzania na Uturuki yatazidi kudumishwa kwa ajili ya maendeleo ya raia wa pande zote mbili. Rais Magufuli amesema kuwa tayari mikataba 9 imetiwa saini kati ya Tanzania na Uturuki ambayo itaongeza ushirikiano zaidi wa nchi hizo.
Kwa upande wake, Rais Erdogan amemshukuru Rais Magufuli kwa mwaliko wake na kuongeza kuwa ziara yake hapa nchini itasaidia kukuza mahusiano mazuri ya kidiplomasia. Rais Erdogan pia amempongeza Rais Magufuli kwa namna serikali yake inavyotekeleza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kubana matumizi pamoja na kurejesha nidhamu ya wafanyakazi wa umma, jambo ambalo amesema linasaidia kuleta maendeleo.